Harmonize baada ya kufanya promo ya muda mrefu kuhusiana na kutoa single yake ambayo inaitwa Uno, hatimaye Alhamis ya tarehe 24 ya mwezi wa 10 wimbo huu umetoka rasmi na umetoka kama audio na bado video, au sio? Sasa alitangaza vile vile kuuzindua ama kuachia wimbo huu katika nchi tatu tofauti Afrika Mashariki, kwa maana ya Tanzania ambao wameachia tarehe 24, lakini Kenya itakuwa tarehe 25 pamoja na Uganda tarehe 26. Sasa kama ulikuwa unamfuatilia Harmonize utaelewa mikwara ambayo alikuwa ameiweka kabla ya wimbo huu kutoka. Ulikuwa ukipita kwenye page yake ya Instagram, alijitahidi sana kutengeneza attention kubwa, na ndio maana naweza kusema kwamba wimbo huu utaweza kupokelewa vizuri na kwa ukubwa sana. Sasa kama wimbo wenyewe ambavyo wameuita Uno, inamaanisha ni mauno ama kiuno cha mwanamke ama mwanaume, na unafahamu tena kazi ya viuno. Wale wazee wa 6x6 watakuwa wanaelewa vizuri. By the way, kipindi kile ninafanya show ya 6x6, nadhani pengine ingekuwa ni sehemu nzuri zaidi ya kuzungumzia kuhusiana na masuala haya ya Uno. Sasa kwenye wimbo huu vile vile ameweza kuwataja watu mbalimbali kutokana na mahusiano ama tabia zao, na of course ameweza kumzungumzia vile vile bosi wake Diamond Platnumz, ama baba mzazi wa mziki wake, na ameweza kumtaja kwenye verse ya pili, ambapo verse ya pili inaanza kwa kusema kwamba basi kata kata taratibu usijepata ajali, uno la Chibu linamkondesha Zari. Sasa tafsiri ya mstari huu ni kwamba Zari anakonda kwa kulikosa uno la Chibu. Unafahamu ameweza kuzungumza hivi kutokana na mahusiano ambayo yalikuwepo kati ya Zari na Diamond na matukio mengi ambayo yametokea hapa katikati, interviews ambazo wamefanya Zari na Diamond. Of course utakumbuka vitu vyote ambavyo wamekuwa wakiongelea na kila mmoja aliweza kuongea kwa upande wake. Sasa Harmonize anachokimaanisha ni kwamba Zari ameshindwa kabisa kulisahau uno la Chibu, kwa hivyo anakonda kwa kulikosa uno. Uno ina maana kwenye 6x6 au vipi bwana? Walikuwa wakipeana hayo mauno kwa tafsiri rahisi kabisa ya huu mstari. That's why Zari sasa hivi baada ya kulikosa uno hili la Diamond Platnumz anakonda, na hii ni kwa mujibu wa hiki ambacho amekiandika Harmonize. By the way, nilikuwa napita kwenye comments za YouTube baada ya wimbo huu kuwa umeshatoka, kwa sababu umetoka majira ya saa 4, na watu wengi sana wamekuwa wakizungumza kuhusiana na huu mstari ambao ameuandika kuhusiana na Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. I don't know utakuwa na mtazamo gani, unadhani pengine kweli Zari the Boss Lady anakonda kwa kukosa uno la Chibu? Anyway, weka hapo kwenye sehemu ya comment au vipi? Sasa ameendelea kwa kuweka mistari mingine, kwa mfano huu amesema kwamba uno la Ray C halinaga mifupa, ukienda DRC kuna Fally Ipupa, popote wanalimwaga uno, yani kinaga ubaga. Na kwenye verse ya kwanza anasema kwamba uno likiteguka huwezi kutembea, Masai rukaruka analinyemelea, chumbani kwenye shuka linanitetea, mzungu kawehuka limemkolea. Sasa huyu mzungu of course hapa anamzungumzia Sara ambaye ni mkewe. Unafahamu walianza mahusiano, baada ya hapo ikaja ndoa, na kuna mengi sana ambayo amezungumza kwenye mahusiano yao, watu wakisema hivi na vile, lakini bado Sara ameshindwa kumwacha Harmonize na mpaka leo wako pamoja. So ina maana kwamba Harmonize anamwagia uno la kimakonde, na ndio maana Sara anazidi kuchanganyikiwa, au vipi? Uno ishatoka, so unaweza kwenda kuisikiliza kwenye YouTube channel ya Harmonize. Of course ni bonge moja ya wimbo kama mwenyewe alivyokuwa anafanya promotion, naweza kuelewa kwamba kwa nini pengine aliweza kuwekeza nguvu kubwa sana katika kupromote wimbo huu. Ni wimbo fulani mkali, umekuja na flavor fulani hivi ya kucheza na vitu vingine kama hivyo, au vipi? So nenda kaisikilize, alafu na wewe nenda ka apply kwa kumwaga uno kama upo kwenye ndoa, lakini kama hauko kwenye ndoa achana kabisa na masuala ya kumwaga uno, au vipi? Subscribe, lakini vile vile usisahau kuweka comment yako hapo kwa taarifa nyingi zaidi.